Tumerudi, kipindi ni MiniBuzz na wakati wa mada ya kwanza umefika. Bibi, tunaongelea nini?
Leo tunaongelea mada inayosema kilimo cha zabibu hapa Dodoma.
Kilimo cha zabibu. Tukiwa kule Dar es Salaam na miji mingine mikubwa, hata tukiwa kanda ya Ziwa tunapendaga miss to be, lakini kwa wanaopenda kujiburudisha na matunda ya zabibu, wakati mwingine zabibu natumia.
Wewe utumii kula zabibu?
Nilikuwa nataka kuendelea mazao ya zabibu ambayo ni wine. Wengine tunajiburudisha na zabibu zikiwa bado hazijachachusha, hazijabadilika hali, bado ziko katika hali ile ya matunda matunda yenye maji. Kuna wengine wanaopenda, sio wewe, wao kuna wengine wanaopenda kutumia zabibu ikiwa imeshachachuka, wanapenda kutumia wine.
Nakusikiliza kwanza, endelea, endelea.
Na nyie, hii ni kipindi chenu. Kama unapenda kutumia jamu ya zabibu, pia juisi ya zabibu pia ni kipindi chako.
Na juisi ya zabibu.
Kama unapenda kutumia na jamu ya zabibu ni kipindi chako. Kama we ni muuzaji wa hizo wine na zabibu, hichi ni kipindi kinachokuhusu, maana tunaongea kuhusu kilimo cha zabibu hapa Dodoma.
Mara nyingi baada ya kutengeneza shimo au kuchimba mtaro, unaweka mbolea, unafukia, ndio unaanza sasa. Ikiwa vizuri zaidi, mbolea ile inyeshewe na mvua angalau mara moja baada ya mwaka, mbolea ile inapoa kidogo. Baada ya hapo sasa ndio unakata vipande vile vya mti kama vile aina fulani, kama vile mhogo, alafu unakata vipande vipande vile, ndio unapanda sasa kwa vipimo ambavyo utaelekezwa na mtaalamu.
Na ni mbolea aina gani braza? Ya mchumvi, ya wanyama?
Ni mbolea samadi ya ng'ombe, ya wanyama tuseme. Ni mbolea ile iliyokaa muda mrefu hasa ndio nzuri.
Ndio nzuri zaidi.
Ile imesha jiseti.
Na hiyo mbolea inawekwa kipindi gani? Kipindi kabla mche hujaupanda au umeshaupanda?
Kabla yaani unachimba shimo alafu unachanganya mbolea na mchanga kwa utaratibu unaotakiwa unaoelekezwa, basi una mbolea isizidi sana, mchanga usizidi sana, inakuwa sawa sawa.
Dodoma, zao la zabibu kwa Dodoma linastawi sana kwa sababu lenyewe zao la zabibu kwanza halipendi maji mengi sana. Nataka halipendi mvua nyingi.
Halipendi mvua nyingi.
Na ndio maana ulipokuwa umehoji sema kwamba Morogoro kuna Dar es Salaam kuna joto, Tanga nini, sawa kuna joto, lakini kule kuna mvua nyingi na unyevunyevu mkubwa.
Kuna mvua.
Sasa tumebarikiwa basi.
Inaweza kwamba ukapeleka hata Arusha wapi ikachipua vizuri, lakini cha ajabu isizae, likali mti tu la kawaida.
Hey.
Lakini kwa fursa tuliyopewa na Mwenyezi Mungu, watu tulivyojaliwa na Mwenyezi Mungu, Dodoma hii ni zabibu eneo unagusa tu. Ndani ya mwaka moja zabibu, mwaka moja na nusu ushaanza kuvuna. Tangia kupandwa. Inachukua mwaka moja na nusu ushaanza kuvuna.
Inachukua muda mrefu.
Na ni zao ambalo linachukua muda mrefu zaidi ya miaka 50 mpaka 70. Kwa hiyo
Mti ule. Eh?
mti ule miaka zaidi ya 50 mpaka 70 mpaka 100 ukiutunza vizuri.
Ngoja kwanza braza, sijaelewa.
Ndio.
Yaani ile mbegu unapopanda,
Haupandi mbegu.
Ile sio mbegu, ile shina.
ule shina, sorry, unavolipanda likakua likakua mpaka yani uhai wake wote mpaka lije kufa miaka 50.
Zaidi ya 50 mpaka 100 inategemea na utunzaji wako.
Umri wa mtu.
Umri wa mtu. Kwa hiyo ndio hivyo ilivyo.
Eh?
Kwa hiyo kwa Dodoma hii tunaweza tukajivunia kusema kwamba kinachopelekea labda Dodoma labda ili zao lisilimwe sana, sema kwamba kidogo linahitaji mtaji, linahitaji nguvu za ziada. Na kama ukiwezesha kama tulivyokuwa tumewezeshwa hapa na serikali yetu na wadau wetu CRDB, na kwa kweli ni zao moja ambalo linaweza likatuondoa katika hali ya umaskini.
Braza, vitu gani vinaweza kutokana na zabibu? Bidhaa gani?
Zabibu ina bidhaa nyingi.
Sawa.
Kwanza unaweza ukatengeneza juice kama alivyosema mwenzangu.
Juisi,
Juice.
Pili, pombe ya aina tatu nne hivi.
pombe. Eh?
Zile maana kuna watu wanapenda hichi, inasikia wanakuja Dodoma wine.
Kuna Dodoma wine nyeusi, Dodoma wine nyekundu, Dodoma wine nyeupe.
Aha. Eh? Eh?
Na inayobaki yale makapi yake unauza, unapata fedha. Watu hawa wa konya wanachukua mabaki ya mwisho wanatengeneza
Makapi yale.
ile konya.
Konyagi.
Konyagi inatokana na zabibu.
Yes, unaweza ukatengeneza.
Konyagi, Valu.
Valuu nayo.
Vile vinywaji vikali vya vijana wanavyopenda.
Zabibu lazima itumike. Valu, konyagi lazima.
Unaona?
Basi unapata
Na kampuni ya konyagi inachukua zabibu hapa mpaka South Africa.
Wakati kuzama ndani umefika. Hebu tuzame ndani tumsikie mtaalamu juu ya mada hii na masuala ya zabibu, afu turudi na kuongea na Watanzania.
Zabibu ni matunda kama matunda mengine, ila matumizi ya zabibu wanatengenezea waini au mvinyo kwa Kiswahili.
Bidhaa zingine wanaweza yale makapi yake wakayatengeneza wakatoa gin, yale mapombe makali yanafanana tu na magongo, wakatengeneza hata brandi wanatengeneza. Halafu ni matunda unayoweza kula nyumbani, yana vitamini zote. Lakini sisi hasa mimi nalima kwa ajili niweze kuuza, nipate hela, nitunze familia. Kilimo cha zabibu ni kigumu, lakini kama mtu umeamua kufanya, unakifanya. Kwanza inabidi uchimbe mamitaro marefu, urefu wa kwenda chini ni kama futi 3, halafu na upana futi 2. Ukishakuwa umeshachimba, unatia mbolea, unachanganya, unatia mchanga mpaka unakuja kufikisha, unabakiza kama inchi 3, pawepo kama na shimo la inchi 3. Halafu ndipo unaliacha linapoa kwanza kama miezi 2, kupoa ile mbolea ile ipoe. Halafu ndipo utachukua miche ambayo umeshaotesha pahali, miche ambayo umekatakata kutoka kwenye shamba lingine au pahali pengine. Vikishakuwa vimechipua, ndio unachukua sasa, unakuja kupandikiza futi 2, futi 2, futi 2 mpaka mwisho wa mtaro. Sasa hivi tulikuwa tunafikiri tutapata biashara nzuri, lakini wanaonunua nao wanatulalia kidogo. Lakini kama wasingetulalia, ni zao moja zuri, kwa sababu unaweza kuuza katika eka 1.5 ukauza hata ukapata milioni 4 kwa msimu huu mmoja. Soko bado sio zuri, serikali hawajasimama kutusaidia. Kama wangetusimama kutusaidia tuweze kupeleka zabibu zetu kwa watu ambao wanaweza kununua kwa bei nzuri, nadhani hapa Dodoma tungeweza kufaidika.
Tumerudi, tumezama ndani, tumeona samada inaendelea. Biashara ya zabibu ina faida. Wote mna majumba, mna magari, mna matrekta nyie.
Biashara ya zabibu kwa kwenye mradi wa kilimo tumeanza miaka kwanza kuuza tumeanza miaka mitatu sasa. Huu ni mwaka wa 3 tukiuza msimu huu. Sasa bado kwa kuwa tulikuwa tumekopa, sasa tunalipa deni, kiasi kubwa tunalipa deni. Bado hatujaanza kupata manufaa zaidi ya zabibu.
Kwa wenzenu ambao wamefanikiwa miaka yote, sio lazima nyie.
Kwa wenzetu walioanza kulima siku nyingi, sasa hivi wamepasua. Wana hali nzuri sana. Ukienda sehemu za Mpunguzi, wapi Mbabala, Mvumi, watu wamejenga majumba mazuri ya fahari, wana usafiri wa mzuri wa kutembelea.
Ni wakulima kawaida kama sisi tu hapa.
Ndio wakulima wa kawaida tu sawa sawa sawa. Kwa kuwa zabibu hata kama kuna heka moja, wewe unasomesha watoto shule kubwa nzuri, heka moja tu.
Heka moja.
Kwa kuwa unaweza kupata kwa msimu ukapata milioni 6 mpaka 7. Kwa msimu mmoja, na zabibu mara mbili kwa Dodoma ni mara mbili.
Kwa hiyo kwa ujumla kama milioni 12 hivi.
12. Sasa ukitoa na uendeshaji labda milioni 8 unabaki nazo. Sasa milioni 8 si haba kwa mtu wa kawaida wa chini.
Si haba kabisa. Sana.
Lakini sasa tatizo moja bado tunakuja kwenye soko.
Elezea.
Soko ni tatizo kidogo kwa kuwa bado hatuuzi kwa bei ya uzalishaji. Kwa kuwa tunazalisha kwa gharama, tunauza kwa
Asante.
Sawa.
bei kwa hasara.
Bei bado haijawa nzuri, sio ya kumfurahisha mkulima, bado inatubanabana kidogo ukilinganisha na hasa na swala zima la mikopo ambayo tulionao, basi tuna pale tunapigwa panga kidogo. Sababu
Kwa ujumla kwa watu wengine tuseme tu, kwa mfano ongelea Dodoma nzima, changamoto ni nini?
changamoto zilizopo ni soko. Soko ndio tatizo.
Mzee, umetaja watu wanavitumia sio hivyo vinywaji aina 4, kuna juisi, kuna jam, sio kuna vinywaji kama cognac, sijui nini.
Lakini alafu kuna mwenzie hapa akasema yani hata Afrika Kusini wananunua kutoka Dodoma zabibu.
Na tena mnavuna mara mbili. Kwa hiyo kwa nini tatizo bei bado kwa ujumla brother?
Inakuwa soko.
Sasa kama bei bado ndio hatujawapata watu wanunuzi wanaonunua vizuri.
Mtu anakuja huko anatoka huko anaenda kupata faida kubwa, sasa kilo ananunua 500. Changamoto bado iko kwenye soko, ndio maana yake yani.
Kilo nzima zabibu 500.
Bado changamoto bado iko kwenye soko.
Tukirudi hapo naweza kupata au hamna sasa hivi?
Hili shamba bado halijatangazwa. Hili shamba bado halijatangazwa, lina heka 300 bado, lakini bado halijatangazwa. Lakini lingekuwa limetangazwa kweli tungenufaika.
Kwa hiyo masoko, kutafuta masoko.
Soko tu tunalia na soko.
Kingekuwa na uwezekano tukapata wekezaji wakawekeza labda juu ya kiwanda, au si wenyewe kama chama chetu cha ushirika tukapata labda taasisi za kifedha, tukadhaminiwa mikopo, tukajenga kiwanda. Kile kiwanda ndo kinaweza kutukomboa zaidi kuliko kuuza tunda, kwa sababu unavyosikia kwamba kuna juisi, sijui mchuzi, hilo soko la juisi nani, labda waini nini, Soko lipo pana, lakini unakuta kampuni nyingi zinazonunua zinazohitaji hiyo bidhaa zinahitaji mchuzi, sio kwamba zabibu. Unakuta mara nyingi zabibu, na ndio maana tunapunja hiyo 500 kwa sababu zile kampuni ambazo zinanunua zabibu zenyewe sana zinaenda kusindika, zinanunua kwa kulima bei ya chini kidogo, zenyewe zinasindika, zinapata juisi, mchuzi, zinauza bei ya ghali sana, bei ya juu sana.
Ngoja ngoja. Maana hapo umenitatanisha kidogo, mchuzi wa nyama, mchuzi wa samaki, mchuzi.
Juisi bibi.
Maana
Juisi ya
Yaani mchuzi,
unaponiambia
nyama ile ya ndani ya
yani mchuzi ni ile tuseme kwamba ni maji maji yale.
maji maji yale.
aha, kwa hiyo yale maganda hayataki.
Hayataki. Kampuni nyingi zinahitaji nini? Mchuzi ule.
Nasikia yale maji ni ghali kuliko hata lile gamba lile.
Na ndio maana unakuta wanatubana kwa bei ndogo ya 500, lakini ukichukulia kwamba at least wao wanavyouza mchuzi nasikia kwamba wanauza hela nyingi sana.
Cha msingi bei ya zao letu iwe ya kutupa manufaa. Kama msemaji mwenzangu alivyosema, iwe ingalau kuanzia 1500 kwa kilo. Hiyo itatuweka mahali pa zuri.
Mazuri kidogo. Na ulimaji wake ni mgumu sana kwa sababu kuna mtu kama katani vitu vile Tanga wanasema katani ni ngumu sana, inakatakata na nini. Kilimo cha zabibu chenyewe kutunza ule mti ni ngumu, kunaumiza.
Ngumu sana kwa sababu tumepanda mbolea mle kwenye mche.
Kwa nini?
Kwa wiki tunalima karibuni mara tatu au mara nne.
Kwa wiki unapalilia, unaupalilia palilia.
Kwa sababu nani yale majani yasisogee kwenye mche yale.
Yakachukua chakula cha mche.
Yakachukua wakapokonyana chakula.
Mimi
Na ni kulima au unakata?
Unalima tawi likija lingine, kwa sababu lingine naenda hivi, lingine naenda hivi. Kama nani likiotea tena huku unakata, unafungia.
Kwa wakati mwingine unaumia mikono.
unaliacha lile linaloenda hivi, yale yanaenda hivi yanatolewa au yanafungwa.
Tena hapana, yanafungwa. Unafunga huku na huku unafunga.
Tupate uwekezaji wa viwanda ili tuuze zabibu iliyosindikwa kuliko kuuza matunda. Kama walivyosema wenzangu, msimu wa mvua asema wataalamu wale wenye viwanda wasema haiweki sukari sana.
Ja.
Kwa kuwa zabibu inataka iwe na sukari. Sasa haiweki sukari sana afu inasumbuliwa na wadudu wengi. Sasa kama dawa sana. Kuzalisha zabibu ni gharama. Sasa ukiangalia umezalisha gharama, kupiga dawa, kufanya nini, kufanyia usafi mpaka kwanza kuvuna, alafu nakuja kuuzia shilingi 500 kwa kilo. Kwa kweli inakuwa inatulalia sana.
Alafu vile vile tuweze kutangaza katika vyombo vya habari kwamba Chinangali moja Chabuma SACCOS Chabuma AMCOS ina kitu kama hichi zabibu na mazao yake ni mengi.
Naam.
Kwa hiyo tunakaribisha wawekezaji kama wanaweza wakaja wakanunua ili tupate bei nzuri.
Great. Na Watanzania mmesikia. Kama mnavyojua kipindi hichi kinagusa na kuongelea maisha ya Tanzania kila siku. Kilimo kidogo, biashara kidogo, mikoa yote tunazunguka na kila mkoa tunaenda kwenye biashara yao na kuongea nao. Umeona hapa zabibu bibi. Mimi nadhani tutatafuta rafiki zangu wa China wale. Tutatafuta tuje tunaweza kuwekeza huku kwenye mambo ya ku process, kubadilisha, kuvuna hizi juisi za zabibu.
Fyonza.
Nadhani kuna biashara nzuri hapa.
Zina bahati bazabibu, zina bahati, nimezikuta ndo zinazaa, lakini ningezikuta ndo tayari
Ungezimaliza.
ningefyonza.
Muogopeni huyu, zikivuna inabidi asije huyu.
MiniBuzz leo imepata bahati, imetembelea katika nini wanasema kampuni, kiwanda au shirika au chama cha ushirika cha Chabuma.
Chama cha ushirika.
AMCOS Limited.
Eh?
Chabuma AMCOS Limited.
AMCOS.
Amko.
AMCOS
Uncles.
AMCOS, Chabuma AMCOS Limited.
Limited. Yes.
Leo tumepata bahati ya kutembelea Chabuma AMCOS Limited. Ni kilimo cha zabibu kimeshamiri sana. Yaani mimi nasema kina bahati
Zabibu zimepona.
sana. Ukiniona zile zinanikimbia kwenye mabeseni hayo.
Tumemaliza mada ya kwanza, mapumziko mafupi, tukirudi mada pili itaanza.